Ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba niwe mtumishi wenu, nikabebe changamoto zenu, niweze kuziwasilisha kwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuzifanyia kazi. CCM oye! Wanasema wanamsambara, nitumeni mimi Joyce wa Lazaro Ndalichako niende kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikawe mwakilishi wenu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kabla sijasema kwa nini naomba mnipe ridhaa, sina budi kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na tumeweza kukusanyika kwa wingi. Kwa kweli watu waliojitokeza ni wengi sana. Nasema asanteni sana kata ya Msambara. Nawashukuru wote waliotoka Msambara na waliotoka hapa Kabanga, wote kwa jumla wenu Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninatambua mna kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo kuwepo kwenu hapa ni upendo. Mmeonyesha upendo wa hali ya juu, na mimi ninathamini sana upendo, nathamini sana muda wenu. Mnavyojitokeza hivi mnanipa deni, na tarehe 28 mtakapoweka kura za ndio nyingi kwa Chama cha Mapinduzi, ndio mtakuwa mmetutwika deni kubwa la maendeleo. Msambara oye! Msambara oye! Lakini sina budi kuwashukuru wana Msambara kwa mapokezi makubwa. Hakika mmetisha. Nikiangalia kila kona watu wamejaa. Msambara mmetisha. Nimekuwa nikifanya mikutano katika kila kata, lakini mimi nasema Msambara mmefunika. Hongereni sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Akina mama mmenipokea vizuri, akina baba mmenipokea vizuri, vijana na wazee wote kwa umoja wenu mmenipokea vizuri, nawashukuru sana. Lakini naomba nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msambara wakiongozwa na ndugu yangu Jerini Tulea pamoja na katibu wa kata kaka yangu Laurent. Imefanya kazi kubwa. Ukiona vyaelea vimeundwa, mkutano huu umefanikiwa kwa sababu viongozi wa chama wamefanya kazi nzuri, tuwashangilie jamani. CCM oye! CCM oye! Basi baada ya shukrani hizo, ndugu zangu, naomba niseme kwamba mimi mtoto wenu, lakini kwa wengine mimi ni mama yenu, na kwa wengine ni dada yenu, shangazi yenu, rafiki yenu. Naomba niseme tu kwamba mimi safari yangu ya kisiasa ilianzishwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na nafasi ya uwaziri naendelea kuitumikia mpaka sasa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilipokea uteuzi huu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, lakini niliona kwamba uteuzi huu sio mimi tu, uteuzi huu ni heshima kwa watu wa Kasulu, ni heshima kwa watu wa Kabanga, ni heshima kwa Wanakigoma kwa ujumla, lakini ni heshima zaidi kwa Wanamsambara ambako ndio asili yangu. CCM oye! Kwa hiyo napenda niwashukuru kwamba katika kipindi cha miaka 5 mmekuwa mkiniombea, mmekuwa mkinipa ushauri, na ndiyo maana katika mawaziri wachache ambao wameweza kudumu katika nafasi bila kutumbuliwa, na mimi ni mmoja wao. Nawashukuru sana kwa sala na maombi yenu. Ninawashukuru sana kwa sala na maombi yenu, nimeweza kusimama. Si kazi nyepesi, lakini kwa sala na baraka za kutoka nyumbani. Ukiwa na baraka kutoka nyumbani, kila jambo linafanikiwa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Baraka zenu, sala zenu na maombi yenu yamenifanya niweze kusimama hadi leo hii. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema, nilikuwa mbunge wa kuteuliwa. Mbunge wa kuteuliwa unakuwa huna jimbo maalumu, unafanya kazi nchi nzima. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa ni mbunge wa kuteuliwa, ndugu zangu, sikusahau nyumbani. Sikusahau nyumbani. Kwa hiyo pamoja na shughuli zangu za kitaifa, lakini kila mara ambapo ilikuwa inatokea nafasi, ilikuwa lazima nikumbuke nyumbani. Leo nimesimama hapa kuomba ridhaa yenu sasa mnipe jimbo, na jimbo sio lingine, ni jimbo la Kasulu mjini, ili sasa niwe mtumishi wenu, lakini na mimi niwe na jimbo ambalo nikilala nikiamka nafikiria shida na changamoto za watu wa Kasulu mjini. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu.
Nimesimama kuomba kura kwa ajili ya nafasi tatu. Nimeanza kujitambulisha.